Naiona hii meli hapa imekuja na tani 45,000, imebeba clinker kutoka Oman. Clinker ni material ambayo inatumika kwenye kutengeneza simenti. Kabla ya ukarabati huu, hii meli ilikuwa inachukua siku 14 kupakua mzigo, lakini baada ya huu ukarabati tunatumia siku 5, inakuwa imeshaondoka, ameshapakua mzigo, umeshapakuliwa tayari. Ni kwa nini tulikuwa tunatumia siku 14? Ili meli iweze kudoki bila matatizo, inahitaji draft au kina cha maji cha mita 11. Kabla ya ukarabati ni gati namba 7 na 8 ndio yalikuwa na kina cha mita 11. Kwa hiyo ilikuwa kwamba meli ikija lazima iende kwanza kwenye gati namba 7 na 8, ipunguze mzigo, ielee, ndio ingie kwenye magati mengine namba 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 6. Lakini leo hii ukarabati huu umeongeza kina cha maji hadi mita 15 kwenye magati yote. Kwa hiyo meli inapokuja inakuja moja kwa moja, inadoki, hakuna kufanya operation mara mbili.